Hapa limekuja swali, kuna mtu anauliza, Daktari Islamu dai wa Kenya, je, ni salafi? Labda niwaulize nyinyi wasikilizaji, kila maana wasikiliza kila mtu, ushawahi kumsikia akilingania dawa salafia hata siku moja kwamba hii ndio dawa salafia, hii ndio haki? Sasa atakuwaje mtu dai wa salafia alafu halinganii dawa salafia? Aulizia Daktari Islamu wa Mombasa, je, ni salafi? Mpenda penda maneno, sio kujua watu ni vizuri, lakini je, ushawahi kumsikia azungumzia dawa salafia, kuyakariri madhhabi ya salaf kwamba haya ndio madhhabi ya salafi ya haki na hii ndio manhaji ya haki, njia sawa sawa, misingi ya usalafia ni huu, kinyume chake ni uhizbia, uhizbia ni hivi na hivi, tahadharini jua hawa watu washikamane na njia hii. Ushawahi kumsikia? Wale watu wote lazima ndio. Huwezi kuwa dai ulingana katika dawa salafia alafu uko katika hali hii. Kwa hiyo maadamu katika wakati kama sasa hivi ni dharuri kwa dai, kutokana na wingi wa shubuhati, wingi wa watu wa batil, dai yoyote ni lazima asimame kulingania dawa salafia kwenye misingi yake, abainishe misingi potofu ya watu wa bid'a na watu wa batil, hizbiyin na wengineo. Wewe walingania miaka 10 umekaa, hatukusikia hata nusu khutba ya robo saa kukariri madhhabi ya salaf, hii si sawa. Kwa hiyo kama mshamsikia akizungumza hivyo, wachilia misingi mingine kwamba afanya dawa na nani, atoka na nani, pengine hao wengine wanaosemea hawapendi au kadha, akaa na nani, kina nani wenzake, man akhfa alaina sariratahu lam takhfa alaina ulfatuhu. Hivi ndio salafu wanavyosema, anatuficha sisi usiri wake. Wewe hujui bwana, ndani ya moyo huwezi kujua vile kipindi vipi. Kweli usiri wako hatuujui, lakini wenzako kina nani? Kina nani watoka nao, kina nani waingia nao, kina nani wafanya nao da'wa, kina nani waunga mkono, wakina nani unawapinga. Maana shida iko hapo sasa. Utatudhihirishia tu wewe hawa ni kina nani, wewe ni nani kwa hali hii. Kwa hiyo nimejibu kiujumla, lakini wewe chukua kaida, kwa sababu si yeye tu, wako wengi waliokuwa kama yeye. Mimi sijui, sijafuatilia darasa zake wala sisi, lakini je, alingania kwenye huo usalafi? Wallahu ta'ala a'lam.